Nimeombwa nizungumze kuhusu changamoto za ndoa na afya ya akili. Nimeshukuru sana umetoa reality ya miaka ile 90 na ngapi nyuma. Na mara nyingi napokuta kwenye kanisa mchungaji ana awareness modern ya kwamba hivi tunavyofanya hatuko nje ya line, tuko ndani ya line. You can even see the change of the church. Kwa nini? Kwa sababu nimekwenda maeneo mengine, still pastors wana mentality ile ya mwaka ule leo kabisa. Unaenda umeitwa na seminar, alafu waliokuita wale wa couples wameomba vitu fulani wafundishe, alafu mchungaji anakuita pembeni na kwambia eneo hili na hili na hili hapa huwa hatu. Sasa unakuja kurealize waliosema ufundishe ni watu wa hiyo hiyo kanisa, alafu wanayekwambia kwamba usiguse huko ni baba yao. Definitely kwa heshima huwezi kugusa, sio? Lakini kinachoendelea ni kwamba hawa watu wanaendelea kusafa, sio? Kwenye kitu kile kile. Sasa ngoja nikupe tafiti. Mimi ni mtafiti kwenye relationships. Kwa statistics za watu wanaokuja ofisini kwangu, mimi nafanya counseling, wengi mnajua. Kila siku naweza kuona watu 4, 5 mpaka 9. Sasa hivi nimeambiwa wasaidizi wangu wapunguze watu kwa sababu kuchoka kunakuwa kwingi. Lakini nikiamua kuona watu every day naweza kuona watu 9 mpaka 10. Lakini 85% ni ndoa, mahusiano. Lakini utakuja kurealize, nimekuja kugundua ndoa za wapendwa wengi zina shida. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa za wapendwa wengi zina shida. Lakini then nikaanza kujaribu kucheck. So nasoma literature za marriage za secular, watu wa kawaida, research za kawaida, lakini pia nasoma za waandishi ambao ni guru wa kwenye imani. Kwa na compare. Shida kubwa ya ndoa za wapendwa ni kwa sababu moja, awareness, uelewa. Wengi hatuna maarifa. Na hata hayo maarifa ukiletewa hayo hapo hatuyahitaji. Wengi. Very rare umkute mpendwa wa age ya kawaida kama ya kwenu ana kitabu chochote cha ndoa. Very rare. Na wewe unajua kabisa wewe mwenyewe huna. Very rare. Very rare ukutane na kitu kinachozungumza ndoa ukamtumia mke wako au mume wako alafu baadaye mkakidiscuss seriously. Very rare. Lakini kibonzo very easy. Alafu mkaishia tu kucheka na kuweka emoji. Basi. Lakini kitu kingine ni culture. Bahati mbaya nimepata neema ya kumtumikia Mungu kwenye nchi tofauti tofauti. I came to realize huko Afrika wokovu umechanganywa na culture, alafu vyote vikachanganywa, hiyo juisi yake ikaitwa salvation. Are we together, friends? Yaani culture na Christianity vimechanganywa, vikawekwa kwenye blender, alafu hiyo juisi yake ikaitwa nini? Salvation. Kwa kuna vitu vingine it is completely not Christianity. It's not like it's completely culture. Jamani, mnafahamu kuna imani alafu kuna culture, eh? Na culture inakuwa influence na mambo mengi, inakuwa influence na mambo mengi, mazingira. Kuna dini moja tunaijua. Ilikoanzia ni kwenye desert. Culture, desert ina hot, ni joto. Kwa hiyo mavazi waliokuwa wanavaa kule ni ya joto kwa sababu ya culture. Sasa ile imani ikafikiri kwamba lile vazi ndio la imani. Kwa hiyo unakuta mtu yuko Makambako kuna baridi amevaa vazi lile lile kwa sababu ilitoka kwenye mazingira. Si, ile sio imani, ni vazi kutokana na hivyo. Unafahamu Yesu alikuwa anavaa, eh? Kuna alikuwa anavaa sandals muda wote. Heat, mazingira. Lakini leo tuufikiri kwamba ili uonekane unaenda mbinguni lazima uvae sandals. Lakini kuna watu ambao imani zao wanaendeleza vitu vile vile ambavyo vilifanywa huko nyuma. Sasa kuna vitu kwenye ndoa, vitu vingi kama mchungaji alivyosema, kuna vitu tulikuwa hatuviongei. Hatuviongei kwa nini? Sio kwa sababu ni dhambi. Culture, utamaduni wetu, kuna vitu ambavyo ni taboo, abomination, hatukutegemei uzungumze hivyo. Na ukivizungumza basi watu fulani wasiwepo. Nilienda kwenye semina kanisa fulani, wakasema sasa Mauki, kwa sababu watu wanaonekana wanataka haya mambo, tuwagawe. Tarehe hizi njoo kwa ndoa hizi changa, au ndio waambie haya mambo. Hawa wa kuanzia umri huu hadi umri huu, au neno linawatosha.
Wao ndio watachakata wenyewe neno linasema nini kuhusu ndoa. Lakini siku moja akaja mtu ofisini kwangu kama client, amelipia session, lakini nilimuona kwenye ile session ya wale watu wazima ambao yale mambo hatukuwa tunazungumza, ana complain shida ile ile. Kwa nini? Kwa sababu mahitaji yetu kwenye ndoa hayaendani na age mara kwa mara. Mara nyingine ni uhitaji. Siku moja alikuja mke wa professor fulani ofisini kwangu, mtu mzima. Mume wake yuko 70 something, yeye ndo ameturn 70. Ni retired katika institution ambayo huyo mama nimewahi kufanya nayo kazi ya institution, lakini mume wake ni professor. Akaniambia, Mauki, nataka umuite mume wangu uongee naye. Nina struggle sana kwa sababu I don't get appreciation as a wife. Mume wangu sasa hivi anatumia muda mrefu sana na watu wengine, hana muda na mimi. Hata anisifi. Unafahamu, naongea na a 70-year woman. Nikasema hivi huyu mama anataka appreciation. Sasa hivi mke wangu itakuwaje? Tunaelewana watu wa Mungu eh? 70 analalamika prof hana muda naye. Anaongea na watu wengine hana muda naye. Anasema anafikiri mimi nimezeeka kwa sihitaji muda naye. I need time. I need quality time. Nikasema thank God that issues za emotions hazina umri. Wote tunahitajiana, Bwana asifiwe. Na tuna tendency kwenye ndoa, the more tunavyozidi kuzeeka na kuwa watu wazima, kuna vitu kwenye emotions tunazidi kuvi uongo. Ukitaka kujua angalia, mara nyingine hata wakati mnaoana wife alikuwa anapanda kitandani na night dress. Mtoto wa kwanza, wa pili, sasa hivi anapanda na t-shirt yake Yesu anaokoa. Unaambia mama, zamani ulikuwa unavaa nini? Imeenda wapi? Tena ukimpata anakuambia nasa kabisa, chana mimi kabisa. Lakini kuna kipindi alikuwa analala na nini? Night dress. Sio kwamba amerudi nyuma, sio kwamba hampendi Mungu, anampenda Mungu, lakini ndani yake kuna kitu ameki. Nawaambiaga kina mama, mbona umeacha night dress? Shazeeka saizi. Nani amekwambia umezeeka? Au wengine ananiambia umbo. Mbona night dress zipo mpaka za XXXXL? Daka tu inayokutosha. Mimi sijisikii. Kumbe inaenda kwenye issue ya kujisikia. Mbona ulikuwa unajisikia kipindi kile? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa, kwa nini nimeweka huu msingi? Ni kwa sababu mental health issues, changamoto za afya ya akili zinasababishwa na baadhi ya dissatisfactions, kutokufurahi, kutokuridhika, kuto kuenjoy.